Jamii inachangia katika dhuluma inayofanyiwa watoto wasichana. Thibitisha ukirejelea hadithi ya Pupa. Thibitisha ukirejelea hadithi ya Pupa. Jamii inaendeleza tofauti za kiuchumi. Inaendeleza tofauti za kiuchumi. Kuna matajiri wachache na maskini wengi. Maskini wanaachwa mikononi mwa wahisani bandia kama Bi Mtego. Vyombo vya dola havionekani kumakinika kazini. Polisi na watawala wanafungia macho biashara haramu kama ile ya madanguro ya Jengaways. Wazazi na watu wazima katika jamii wanawatelekeza watoto kwa sababu mwakuona anabadilisha sare za shule, sare ya shule, na mlinzi wa pale hakuchukua hatua yoyote. Watu wanaona mwanafunzi anabadilisha na kuvaa nguo za nyumbani, hawachukui hatua yoyote. Bi Mtego na wamiliki wa Jengaways ni watu wazima, wanajamii, wanaamua kuwafanya watoto vitega uchumi, wanawafanya watoto wadogo bidhaa za kufanya biashara zao. Jamii inaendeleza uozo wa maadili. Bi Mtego anaelewa vizuri biashara ya madanguro, lakini badala ya kuwastiri wasichana wadogo, anawanasa na kuwauza kama bidhaa. Wateja wanaume kule Jengaways ni matajiri walio na mali, wanatumia pesa zao kwa starehe na anasa, huku wakididimiza hatma za wasichana wengi wadogo. Askari na walinzi wanaelewa kinachoendelea pale Jengaways, hawachukui hatua yoyote. Wao bora wapate mshahara wao, hawajali maisha yanayoangamizwa na biashara ya madanguro. Hawajali maisha ya wasichana wadogo wa shule yanayoangamizwa pale Jengaways. Askari na walinzi, na ni watu ambao wako na familia, wako na watoto wao, bora si watoto wao. Kwa kurejelea hadithi ya Toba ya Kalia, fafanua makuzi ya Kiswahili. Kwa kurejelea hadithi ya Toba ya Kalia, fafanua makuzi ya Kiswahili. Juhudi za watu binafsi. Siri alikuza weledi wake wa Kiswahili kwa kusoma vitabu vilivyoandikwa kwa lugha yenyewe ya Kiswahili. Siri alikuwa mzoefu wa kusoma. Kila mwezi alisoma riwaya mbili, tamthilia mbili na diwani ya mashairi kila baada ya miezi miwili. Hivyo alikuwa anakikuza Kiswahili kwa kusoma vitabu hivi vyote. Kiswahili kinaenezwa na kukuzwa na walimu shuleni. Bi Mwishewa alikuwa mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili kule walikosoma Siri na Jack. Bi Mwishewa alivutiwa na watu walioongea lugha hii kwa usanifu, kama vile mtangazaji Jane Gathoni alipozungumza. Bi Mwishewa alifurahi, alikuwa anatikisa kichwa kuonyesha furaha yake. Alifurahia pia jinsi mwanawe alivyozungumza Kiswahili. Wageni kujifunza Kiswahili. Watu kutoka mataifa ya dunia kama vile Uchina wanakipenda na kukikuza na kujifunza Kiswahili. Siri alikiri kwamba baadhi ya Wachina walikipenda na kujifunza na wakawa wanakizungumza vizuri kuliko wenye Kiswahili. Vyombo vya habari. Kiswahili Hukuzwa na kuimarishwa kupitia vipindi vinavyopeperushwa kwa lugha hii katika vyombo vya habari. Kipindi kama Nyumbani ni Nyumbani katika runinga ya Kikwetu kinaenezwa kwa Kiswahili. Hiyo ni njia moja ya kukikuza Kiswahili. Watangazaji katika vyombo vya habari, watangazaji kusomea taaluma ya utangazaji kwa lugha ya Kiswahili. Mada hujadiliwa kwa lugha ya Kiswahili. Mfano, Jane Gathoni, mtangazaji katika runinga ya Kikwetu, anazungumza Kiswahili kwa ufasaha mpaka anamfurahisha mwalimu wa Kiswahili Bi Mushewa. Mitandao ya kijamii. Lugha ya Kiswahili inaenezwa kupitia mitandao ya kijamii kama vile Facebook na Twitter. Mashabiki wa dhati wa vipindi huchangia mada mbalimbali kupitia teknolojia ya kisasa. Siri alitambulika ugwiji wake wa Kiswahili kupitia mchango wake mtandaoni pale Facebook na Twitter. Wasomi ughaibuni, Kiswahili kinaenezwa na watu wanaoenda kusoma ughaibuni. Siri alikipenda Kiswahili hivyo hakukubali kuachilia lugha yake. Aliwafunza baadhi ya Wachina wakajua wakakijua wakawa wasemaji bora kuliko wenyeji wa lugha. Alihakikisha wanakutana siku moja kwa mwezi kujadili mambo mbalimbali kwa Kiswahili. Watu kuthamini Kiswahili kwa utamaduni wao. Siri hakutaka kuitupilia mbali lugha yake, ingekuwa kuacha utamaduni na uasilia wake. Siri alijua fika kwamba mwacha mila ni mtumwa. Hakukiacha Kiswahili chake, alikiendeleza pale ughaibuni.